Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Waumini wa kanisa Katoliki kote duniani wanaomboleza kifo cha Papa wa zamani Benedict wa 16. Papa Benedict amefariki dunia katika makao yake ya Vatican mapema hii leo akiwa na umri wa miaka 95. Papa Benedict alishikilia uongozi wa kanisa Katoliki kutoka mwaka 2005 hadi mwaka wa 2013. Clement Masombo ana maelezo zaidi kuhusu safari ya Papa Benedict wa 16.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki duniani Vatican yametangaza kufariki dunia kwa Papa wa zamani Benedict wa 16. Benedict aliyeshikilia usukani wa uongozi wa Kanisa Katoliki kutoka mwaka 2005 hadi mwaka 2013 ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 95. Kupitia kwa ujumbe wa msemaji wa Papa Francis, Papa Benedict wa 16 amefariki dunia mapema leo mwendo wa saa 3:30 za asubuhi, ikiwa ni saa 6:30 za mchana saa za Afrika Mashariki. Kifo cha Baba Benedict kimejiri siku chache tu baada ya Papa Francis kupitia ujumbe wake kwa waumini wa Kanisa Katoliki tarehe 28 mwezi huu wa Disemba kusikika akiwarai waumini kumwombea Benedict ambaye alisema hali yake ya afya ilikuwa imedorora mno. Benedict alizaliwa na kubatizwa Joseph Aloisius Ratzinger nchini Ujerumani mwaka 1927. Babake alikuwa afisa wa polisi wa Ujerumani. Alilelewa katika mtaa wa Bavaria na alipotimu umri wa miaka 14 alijiunga na kikosi cha wanajeshi wa Hitler kama ilivyokuwa desturi wakati huo. Alihudumu katika jeshi hilo wakati wa vita vya pili vya dunia. Baadaye alijiunga na seminari na kusomea upadri na kuishia kuwa na usemi mkubwa kwenye makao makuu ya Kanisa Katoliki Vatican. Alihudumu kama mwandani wa mtangulizi wake Papa John Paul wa Pili. Benedict aliteuliwa kuwa papa mwaka 2005 baada ya kifo cha Papa John Paul wa Pili, wadhifa aliyoshikilia hadi mwaka 2013 alipojiuzulu na kuwa papa wa kwanza kwenye historia ya kipindi kirefu kuwahi kujiuzulu. Alidai kuwa hali yake ya afya haingemruhusu kuendelea kuhudumu kama kiongozi wa Kanisa Katoliki linalojivunia wafuasi zaidi ya bilioni 1.2 kote duniani. Hata hivyo, alizidi kuwa kielelezo kwenye mambo mbalimbali ya kanisa hata baada ya kujiuzulu kwake. Alizidi kutoa maoni yake na mapendekezo kupitia nyaraka alizoandika na mahojiano ya runinga na redio kule Roma. Mnamo mwezi Aprili mwaka 2019, miezi miwili tu baada ya Papa Francis kuandaa kongamano la kwanza kuhusu dhuluma za kimapenzi, Papa Benedict aliandika waraka wa maneno 6,000 akisema kuwa dhuluma za kimapenzi zilitokana na historia ya uhuru wa mambo ya mapenzi iliyoanza miaka ya 60. Askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria kupitia taarifa amemwomboleza Papa Benedict nikimnukuu, alikuwa kiongozi mnyenyekevu na aliyetumia busara nyingi sana kutoa mwelekeo kwa waumini wa Kanisa Katoliki licha ya tajriba yake ya hali ya juu. Kwangu mimi, kwa mara chache niliyokutana naye, alijitokeza kama kiongozi mwenye busara na aliyependa watu wote. Hafla ya mazishi ya Papa Benedict itafanyika mnamo Januari tarehe 5 mwaka 2023 kule Vatican saa 3:30 za asubuhi. Misa ya wafu itaongozwa na Papa Francis. Clement Masombo, KTN News.
Na Mola ailaze roho yake mahali penye wema. Na tukiendelea, zikiwa zimesalia saa kadhaa kabla ya Wakenya kukaribisha mwaka mpya wa 2023, viongozi mbalimbali nchini wametuma jumbe za heri na fanaka ya mwaka mpya. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiahidi kupunguzwa kwa bei ya vyakula, huku Jaji Mkuu Martha Koome akiahidi Wakenya kuwa idara ya mahakama nchini itaboresha huduma zake.